Hello viewers, welcome back to another episode right here on Pashwa TV and Penina Rasugu Foundation TV. Leo tumekuja maeneo ya Nairobi County na tumekuja kumtembelea Apostle ambaye si mgeni sana kwenye hii channel. Tumekuwa naye mara mingi akitufunza mambo kadha wa kadha kuhusu maisha ya spirituality. Leo pia tumekuja ili aweze kutufunza yapi yanayojiri. Karibu sana mchungaji kwenye episode nyingine.
Asante sana, karibu sana Pashwa TV na Penina Rasugu TV. Nashukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho ametuwezesha siku ya leo. Kwa yule ambaye ananitazama mara ya kwanza, naitwa Apostle Israel. Mimi ndiye askofu wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry Internationally, na leo tuko hapa na Pashwa TV, karibu na Penina Rasugu, karibuni.
Yes.
Yes.
Okay, asante sana.
Mhm.
Kuna mengi ambayo yamefanyika kwa hizi wiki mbili ambazo zimeisha.
Mm. Mhm.
Tumeona Tanzania imekuwa na wanahitaji uchaguzi, na yule mama ambaye alichaguliwa kwa mara ya pili ni mama ambaye watu tunaweza kusema kwamba hawana confidence, yani watu ni kama hawajampenda, na ni mama ambaye ni kama ameandikisha historia.
Mhm. Mhm.
Inakuwaje rais anapata 98% ya total votes casted?
Mhm.
Sasa kwa maoni yako wewe unaonaje?
Kuna kitu kimoja, kuna katika Afrika tumeona kwamba kuna nchi ambazo bado hazijapata demokrasi, na moja ikiwemo kama Tanzania na Uganda, Rwanda, mpaka hata nchi ya Kongo na Sudan bado hawajapata ile inaitwa demokrasi. Na wananchi hawajakuwa na uhuru wa kujiamulia mtu ambaye wanataka. Huwa wanafosiwa kile kitu ambacho hawataki. Kumekuwa na ule uongozi wa kiimla kama ule uliokuwa na Mobutu Sese Seko, na ndiye ameachia hata Kongo shida mpaka wa leo bado wanateseka. Kuna mtu anaitwa Idi Amin, nafikiri pia ndiye ameachia nani Uganda shida ambayo wako nayo kwa sasa. Na kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Nyerere. Nyerere ambaye kwanza, jambo la kwanza, Nyerere alikuwa dikteta, kwa sababu jambo la kwanza Nyerere hakupatia watu uhuru hata wa kuishi.
Yes.
Aliwatoa watu kwenye mashamba yao kwa cha nguvu na akawapeleka kwenye vijiji vya ujamaa. So unaona kwamba watu wanatolewa kwenye mashamba na walazimishwa kukaa kwenye vijiji ndani. Sasa mashamba yote yanakuwa na ya serikali, alafu kisha nyinyi mnafanya kama mashamba ya serikali kama watumwa, kisha serikali iwagawie chakula. So unaona kwamba nchi ya Tanzania haijakuwa na kile kitu kinaitwa democracy. Katokea pale kukaja kuna Mkapa, kuna Mwinyi, kuna nani, kuna huyu jamaa aliyetoka juzi anaitwa Kikwete.
Magufuli wajuzi.
Okay, kuna Kikwete kisha Magufuli. Sasa hata utawala wa Kikwete, jambo la kwanza hata yeye mwenyewe nafikiri tu alipoingia kwa uongozi aliingia pale tu kama sherehe. Na hata hawezi sema chochote ambacho yule jamaa namuita nani? Kikwete,
Jakaya Kikwete.
Jakaya Kikwete, hawezi sema kuna maendeleo yoyote alileta katika nchi ya Tanzania. Hapana. Lakini ni mmoja ambao waliendeleza kile kinaitwa ukoloni. Ukatoka hapo kukaja mtu ambaye anaitwa Magufuli. Magufuli ndiye alikuwa amekuja kama mkombozi wa nchi ya Tanzania, na nafikiri kwamba wakati alipotawala alikuwa na maadui wengi sana, hata kutoka Uingereza, kutoka sehemu zote, na akawa na maadui wengi sana. Hata kifo chake alikufa tu kifo cha kutatanisha, kwa sababu alisema kwamba mtu amekuwa tu mgonjwa kidogo kidogo hivi, alafu ndio huyu ameletwa Nairobi Hospital amekufa. Kifo chake kilikuwa cha kutatanisha sana. Hivyo naye pia uongozi wake ulikumbwa na pingamizi nyingi sana, na maadui wakaongezeka wengi sana. Na kukawa na huyu Mama Suluhu ambaye alikuwa ni mdogo wake. Mama Suluhu kwa katika nini, katika maono yangu mi nasema kwamba ni nini, maoni yangu binafsi, katika maono yangu pale Mama Suluhu hata kama alikuwa pale kama vice president, yeye Ni mtu ambaye angetumika hata na maadui kumaliza mtu anaitwa Magufuli. Kwa sababu Mama Suluhu hajawahi kuwa na nia nzuri na Tanzania. Mama Suluhu amekuwa pale kwa sababu ya kufanya biashara zake binafsi. Na unaangalia hata uongozi wa Mama Suluhu, mambo yote ambayo mtu anaitwa Magufuli aliyoanza, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Akarudia unyanyasaji kama kitambo. Magufuli aliwasikiza watu sana na akasikia hata kilio cha watu, lakini Mama Suluhu hakutaka kusikia kelele za watu, na angesikia hata kilio cha mtu anasema huyo mtoeni nje mkamsikilize huko. Badala ya kuleta suluhu, yeye mwenyewe alikuwa anaongezea vurugu. Badala ya kuleta suluhu anaongezea vurugu. Sasa mtu Mama Suluhu jina yake kwamba jambo la kwanza Suluhu, natumai kwamba alitoa jina nzuri Suluhu la kusuluhisha maneno. Lakini ameitwa Suluhu jina yake, lakini matendo yake ni kama ya mganga. Matendo yake ni kama ya mtu wa muuaji. So jina Suluhu nafikiri walimuita kimakosa. Walimuita kimakosa. Wangemuita tu wangemuita jina matatizo. Nafikiri lingemfaa kwamba muite ama masumbuko.
Ama Masumbuko.
Masumbuko ama matatizo ama majeraha. Hilo ndio jina lingekuwa sahihi na Mama Suluhu, kwa sababu ameleta majeraha katika nchi ya Tanzania, ameleta masumbuko katika nchi ya Tanzania, ameweka mahangaiko pale katika nchi ya Tanzania, ameleta mauaji katika nchi ya Tanzania. Sasa watu wa Tanzania wanalia na hali mama anacheka pale kwenye ikulu. So katika namna nyingine kwamba unaona huyu mama anatumika, kuna roho ambayo inayemtumia kunyanyasa wa Tanzania. Kwa sababu nao jambo la kwanza ambapo ameingia pale ameleta umwagikaji wa damu sana katika nchi ya Tanzania. Napoona mikono yake saizi, mikono ya Mama Suluhu imejaa damu. Kwa hivyo anatawala kwa damu katika nchi ya Tanzania, anatawala na mikono ya damu. Mama ambaye hana huruma ndani yake, mama ambaye hana maendeleo ndani yake, mama ambaye hajakuja na nia nzuri. Na nikawaambia watu na nitarudia leo, Mama Suluhu nataka niwaambie ni nani. Mama Suluhu is an antichrist. Wale wanaonielewa muelewe, Mama Suluhu is an antichrist. Na nitaeleza antichrist inamaanisha nini. Antichrist ni mtu ambaye ni mpinga Kristo. Maana Mama Suluhu alipoingia katika nchi ya Tanzania hajapenda makanisa hata kidogo, hajapenda wachungaji hata kidogo, na mtu yote anaposimama pale, hata kama ni mchungaji, akosoe serikali yake, anamkamata, anaweka ndani, anafunga kanisa. So ni mtu katika njia nyingine amekuja kugandamiza Ukristo katika nchi ya Tanzania. Tunapoangalia sasa, kuna sehemu ile ya Zanzibari na Tanganyika. So Mama Suluhu nafikiri alikuwa wa Zanzibar, na Zanzibar ni nchi ya Kiislamu.
Yes.
Na unakuta sasa Zanzibar saizi wamechagua rais wake kule, sijui anaitwa nani? Anaitwa Hassan nani? Kuna yule rais ambaye amechaguliwa katika nchi ya Tanzania, Muislamu. So naye katika nchi nyingine kule Zanzibar, naye katika nchi ya Tanzania, kwa sababu alitaka kuforce Uislamu, anataka kuforce dini ya Kiislamu katika nchi ya Tanzania. Ndio sababu kwamba wote walioinuka kumpinga alikuwa anawashika na kuwaweka ndani na kuandikia hukumu ya kifo, ili asiwe na mshindani, awe yeye peke yake. Kwa hivyo unapoona katika uchaguzi uliopita kura ilikuwa dhidi ya Samia versus Suluhu. Kwa hivyo kwa box nyingine ameweka jina Samia, box nyingine ameweka Suluhu.
Suluhu.
Kwa hivyo sasa ilikuwa ni Samia versus Suluhu. So kama utachagua Samia, utachagua Suluhu, na ni mtu ni yule mmoja yule yule yule. Kwa hivyo hakuwa na mpinzani. Kwa hivyo alitumia jinsi hiyo ya udikteta kufanya uchaguzi wake kibinafsi. Na napoambiwa, nafikiri kwamba dunia nzima mnanipata kile ninachosema. Uchaguzi uliotendeka mahali pale, na angalia kwamba vituo vyote vya kupiga kura vilichomwa na vijana, maboksi yote yakararuliwa. Kwa hivyo unakuta kwamba hata Electoral Commission yote ilikuwa ni ya Mama Suluhu.
Waliosimamia uchaguzi wote walikuwa ni project ya Mama Suluhu. Hivyo hata kilichotangazwa pale ni kile kilitoka kwa mdomo wa Mama Suluhu, tangazeni hivi. Na washurutisha tangazeni hivi. Na kama mtu hatatangaza atakiona cha mtema kuni. So Mama Suluhu kile anachofanya sasa ni unyanyasaji. Ameondoa kitu kinaitwa demokrasi katika nchi ya Tanzania. Hakuna demokrasi katika nchi ya Tanzania. Mama Suluhu alimeza demokrasi na akaiweka ndani katika tumbo lake. So ameimeza tayari. So Tanzania hakuna kitu kinaitwa demokrasi. Demokrasi imeondolewa katika nchi ya Tanzania kabisa. So kile ambacho nataka kuzungumzia sasa kuhusu Mama Suluhu, kile ambacho anakifanya kwa sasa. Kile anachokifanya sasa, Mama Suluhu anataka kufanya Tanzania ama uongozi pale uwe uongozi wa kiimla, kwamba kile ambacho kinachofanywa ni kile yeye ameamuru kifanywe. Si vile ambavyo watu wanataka kufanya. Vile unapoona sasa nani katika bunge la Tanzania, wabunge wa Tanzania wote ni watu ambao wamenunuliwa na Mama Samia. Mawaziri na nani wote wanaimba wimbo wa Mama Suluhu. Usipoimba wimbo wa Mama Suluhu, basi wewe unatolewa pale, na si kutolewa pia unakamatwa unawekwa ndani. Kwa hivyo nchi ya Tanzania saa hizi imekuwa mateka katika mikono ya Mama Suluhu. Na mambo tunayoona mengi saa hizi ni mambo ya kugandamiza. Na sababu unapoona Mama Suluhu saa hizi kuna mambo ambayo nataka kuiambia dunia mzima ambayo yanafanyika. Mama Suluhu ako na vikosi ambavyo amebuni yeye binafsi vya kuua Watanzania. Kuna wale wanaitwa machineries. Machineries ni watu ambao wamesomea kazi ya kuua. Na wengi hata wametoka katika mataifa haya ya Kiislamu ya nchi za nje. Kazi yao ni kazi ya kuua. Na hao ndio anatumia kuua Watanzania. Na hao mtu anapoinuka kidogo wanamuua. Na wengi wanaoua Watanzania hata si askari wa nini wa Tanzania. Hapana, kuna mercenaries ambao Suluhu mwenyewe amewaleta katika nchi ya Tanzania. Kazi yao ni kuua Watanzania. Mtu yote anapojaribu kumpinga Tanzania anauawa. Sasa ninapozungumza sasa hizi kuna maelfu ya watu ambao wameuawa katika nchi ya Tanzania, kisha anasingizia ni watu kutoka nchi jirani. Kutoka nchi jirani. Natapoangalia Tanzania, watu ambao wamesaidia economy ya Tanzania ni watu kutoka Kenya na nchi zingine, kutoka Uganda, kutoka Rwanda na nchi za nje. Watu ambao wameleta elimu katika nchi ya Tanzania. Ukiangalia katika shule ambazo ni private, walimu wengi wanatoka Kenya. Walimu wengi huko wanatoka kama nchi zingine, kama nchi ya Uganda na magari nchi ambazo ni nchi ya na South Africa. Ndio walimu wengi katika nchi ya Tanzania. Hao ndio wanafundisha wanafunzi katika nchi ya Tanzania, na ndio wanafanya hata shule zingine saizi watoto wameanza kuongelea Kiingereza. So nchi za nje walio huko ni wafanyikazi peke yake. Si wa nini, si watu ambao si wananchi wa huko, ni wafanyikazi peke yake. Kwa hivyo anaposingizia kwamba ni watu wa nchi za nje wanaleta maafa, ni njia moja ya kujiondolea lawama. Kwa hivyo anapopata wewe, anakupata wewe si Mtanzania, basi unachukuliwa hatua, unaenda na nini, unapelekwa mahakama, unapelekwa nini mahakamani, ama unauawa. Kusingizia kwamba ulikuwa mhalifu, lakini sio hivyo. So vitendo ambavyo anavyofanya saizi ni vitendo ambavyo haviruhusiki katika popote katika dunia hii. Na yuko na nia fulani kule auwe Wakristo. Akishaua Wakristo, Tanzania iwe nchi ya Kiislamu. Na labda watu mnielewe ninachomaanisha hapa. Mpango ambao Suluhu ako nayo, akitawala kipindi hiki, anataka kugeuza Tanzania kuwa nchi ya Kiislamu. Suluhu akiongoza hapo, ana mpango wake ni wa kufunga makanisa yote na kujengwe misikiti kila mahali na nchi ya Tanzania iwe nchi ya Kiislamu.
Mhm.
Na tunakuta kwamba yeye hana uchungu wa kuua Mkristo, maana anapoua katika Kiislamu anasema kwamba anaua kafiri. Anapoua Mkristo inamaanisha kwamba yeye anasema anaua kafiri. Kwa hivyo wanamaanisha kwamba kwa Muislamu kuua kafiri si dhambi.
Mhm.
So matendo ndio nikwambia kwamba Mama Suluhu ametumika kama Antichrist ya kunyanyasa kanisa katika nchi ya Tanzania na Wakristo katika nchi ya Tanzania na kuwaua na kuwaweka ndani na kuwafanyia mabaya hayo yote.
Mm.
So Mama Suluhu nao tunaweza kumlinganisha kama dikteta Amin, dikteta nani mwingine hapa kama Hitler na wengineo. So mambo dunia, na ombi langu ni kwa dunia yote inaponitazama mahali hapa, yule mama anafaa kuchukuliwa hatua inayofaa na aweze kupelekwa katika mahakama ya haki na ahukumiwe kwa sababu ya yale mauaji yamefanya katika nchi ya Tanzania. Najua kwamba una swali.
Mhm. Tuliona pia aliweza kufunga social media.
Yes.
Kwa nini afunge social media wakati uchaguzi unaendelea?
Kwa sababu kuna mambo anayeficha.
Mm.
Kuna mambo anayeficha hataki yajulikane, kwa sababu wengi wanaouawa mahali pale. Social media ikimulika watu wanaouawa, anaogopa hatua atakayochukuliwa ni kubwa. Anaogopa ulimwengu kujua yale maovu anayotekeleza. Ndio sababu akaamuru social media zote zifungwe, afanye mambo haya kwa siri. Na wote ambao wako na CCTV, pia CCTV zao zimeamuliwa kwamba ziweze kufutwa footage yote ambayo imechukuliwa.
Mhm.
Zinafutwa zote. Na si ati ni kunini, zinafutwa kwa hiari, ni kwa lazima.
Mm.
Zinachukuliwa na zinafutwa kwa lazima. Kwa hivyo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Tanzania na dikteta Mama Suluhu ni mambo ya kishetani.
Mhm.
So mama yule yuko pale kama Antichrist wa Afrika. Na huyo ndio Antichrist wa Afrika kwa sasa ambaye anatumika na shetani kunyanyasa watu wa Mungu ama kunyanyasa Wakristo.
Mhm. Mhm.
Kuna mpango wa Waarabu ambao wanapanga katika miaka michache ijayo kwamba Afrika iwe sasa inatawaliwa na Waislamu.
Mm. Mhm.
Na ndio unakuta sasa nambari kubwa sasa nini ya Waislamu, mtu anaambiwa azae watoto wenye anaweza kuzaa, si no family planning.
Mm.
Na Muislamu ameruhusiwa kuzaa, kulea, kuoa watoto wa wanawake zaidi ya 4 na azae watoto, no family planning. Kile wanachofanya sasa, wanataka kuwa kurule Africa, wanataka idadi yao iongezeke na waweze kurule Africa. Huo ndio mpango ambao uko sasa, na Mama Suluhu ni mmoja wa wale ambao kwenye huu mpango. Nafikiri ni ajenti mkubwa sana.
Mhm. Kwenye Biblia kuna story, kuna hawa kina Nebukadneza, kuna watu ambao walikuwa wanasumbua watu, kuna kina Farao, lakini mwishowe walikuja wakaangamia. Kwa hivyo hebu tupatie future ya Suluhu, wewe unaonaje kwa maoni yako?
Future Suluhu atatawala wa Tanzania kwa unyama, atawatesa wa Tanzania na atauoa wa Tanzania, lakini mwisho wa Suluhu atakufa kifo cha uchungu sana.
Mm. Mhm.
Nataka mnote kwangu.
Mm.
Suluhu baada ya mateso hayo yote wa Tanzania atakufa kifo cha uchungu sana. Na ataacha familia yake katika shida, ataacha watoto wake katika shida, maana watateseka sana.
Mhm.
Mambo anayofanya kwa sasa atayalipia tu. Maana pia watu wa Mungu tunamuomba Mungu, na najua kwamba haki itapatikana kwa Tanzania.
Mhm.
Maana Suluhu kifo atakachokufa kwa Tanzania wataomboleza sana. Atakufa kifo cha uchungu sana, kifo cha uchungu, kifo cha kusitikisha.
Mhm.
Maana hayo yote anayefanya atamrudia yeye. Atamrudia yeye.
Mm.
So ombi langu kwamba kwa Mama Suluhu ni aiachie nchi ya Tanzania, wawe na uhuru wao, Wachague kiongozi wanayetaka, kwa sababu kuchagua watu kwa kutawala watu kwa kiimla, kwa mabavu ni kitu ambacho hakiwezi kubalika, na uongozi wake utakuwa na shida, maana maadui yatakuwa nao wengi sana. Hata kutembea freely itabidi kwamba awe na ulinzi wa kutosha, maana maadui watakuwa wengi sana kwake.
Na nini hufanya viongozi wa Kiafrika kukuwa na roho kama hiyo? Kwa sababu ukiangalia hata mishahara yao ya marais wa Afrika ni kidogo sana, wengi sana hata haifiki milioni 1, lakini watu ambao wana mali ni watu ambao ni mabilionea. Nini hii kinaweka kwenye uongozi ili waweze kutesa watu?
Tamaa, tamaa. Viongozi wa Afrika wengi sana wana tamaa. Na jambo la kwanza, viongozi wa Afrika nambari kubwa 99% hawategemei mshahara wao, ni pesa za corruption, pesa za kunyang'anya watu, kunyang'anya watu mashamba, kunyang'anya watu mali. Makampuni yanapokuja katika nchi wanawekewa masharti makubwa kwamba kuna mshahara, kuna pesa fulani zinafaa ziende kwa ofisi ya rais kila mwezi, kila mwezi, na hizo ndio inafaidi wa watu ambao ni madikteta kama hao, watu ambao ni wana tamaa ya mali kama hao. So unakuta katika nchi kadha wa kadha, hata makampuni yanayofanya kazi mengi sana katika nchi za dikteta yameanza kufunga kazi, yameanza kufunga nini virago. Kama hapa Kenya, wakati Rais Ruto alipoingia, makampuni mengi sana yamefunga katika nchi ya Kenya hapa, maana sasa aliwekewa masharti magumu ambayo hawezi tekelezwa. Na hivyo hivyo hata Tanzania sasa makampuni mengi yameanza kufunga. Sijui juzi kuna shirika kubwa sana la ndege ambalo linakuja Tanzania, ofisi zake zimefungwa tayari, kwa sababu sasa vikwazo wanavyowekewa ni vikubwa. Na si kampuni ya ndege tu, hata makampuni mengi najua kwamba yatafunga na yataondoka katika nchi ya Tanzania, na Watanzania watapitia maisha magumu sana. Mara tunapoangalia kama Tanzania ndio ni nchi ambayo imebarikiwa na ardhi nzuri, Tanzania hawajashuhudia njaa, lakini shida ya pesa, Tanzania kupata pesa ni vigumu sana. Na ndio unakuta Watanzania wengi, mtu akija hapa apate kazi na afanye hata biashara ainuliwe, umwambie rudi Tanzania, na kwambia sirudi Tanzania, nitaishi hapa hapa Kenya, kwa sababu Tanzania anapoishi Kenya anahisi ni kama yuko London, anahisi ni kama yuko Marekani. So ukimwambia rudi katika nchi ya Tanzania kwenda kuteseka kule, anarudi anaona kama sasa anarudi katika nchi ya mateso. Tanzania kuna sehemu ambazo huwezi pata gari. Kuna sehemu wewe unaweza safiri muda mrefu sana kabla ufikie mahali kuna gari, utasafiri karibu siku 3. Na unakuta sasa madikteta kama hao wako kwenye kiti, lakini hawaangalii jinsi miundo msingi ya kufanya Tanzania iwe kivutio na nchi ambayo inaweza vutia hata hao watu ambao ni investors waje katika nchi ya Tanzania. Wengi wao wanaangalia matumbo yao. Mtu kama Kikwete aliangalia tumbo yake. Watu wengine waliopita pale wakina Mwinyi, wakina Mkapa waliangalia matumbo zao. Mtu ambaye hakuwa na haja tumbo yake alikuwa Magufuli, lakini hakuacha aishi. Wali make sure kwamba ameondoka. So kile kinachofanyika katika nchi ya Tanzania ni udhalimu mtupu, kwa sababu huyu mama anataka kuonyesha ya kwamba wamama hawajakomaa katika uongozi. Anataka kuonyesha picha ambao wamama kwamba mama katika dunia kutawalia na mama ni kama kutawaliwa na nini, ni kama kuingia katika shimo ambalo hamwezi kujitoa ndani, ni kama kuingia kwenye shimo la moto. So Mama Suluhu angekuwa mfano mzuri sana kwa mama katika dunia mzima na watu wangeiga mfano wake, lakini ameonyesha picha kwamba huyu kwamba mwanamke kurule tena, lazima watu wakae chini wafikirie tena kuweka mwanamke kuwa rais. Ni jambo ambalo itabidi watu wakae chini wafikirie sana. Ingawa wanawake wote sio wabaya, kuna wale wazuri, lakini ameonyesha mfano mbaya kwamba mwanamke hajatosha kuwa rais katika nchi ya Afrika.
Mhm. Na hajakuwa na huruma kabisa.
Kwa sababu yeye hajatawala kama mwanamke, kwa sababu mwanamke anapaswa kutawala na huruma sana, kama mama mzazi, lakini yeye anatawala kama mnyama.
Mhm. Mm. Mhm.
Ina maana kwamba mwanamke akiinuka katika kiwango kile cha juu, ina maana kwamba sasa huwa anageuka kuwa mnyama. Maana sasa hata unapoangalia sehemu nyingi ambao wanawake wametulia kwenye ndoa, na nataka labda watu niangalie wanawake waliotulia katika ndoa, wengi wale wa wanawake wanakuwa ni housewives.
Mhm.
Kile hawana pesa nyingi, lakini mwanamke anapoinuka awe milionea, hapo anaonanga hata hakuna maana ya kuwa na mwanaume.
Mm. Mhm. Mm.
Yeye anaweza kujitawala mwenyewe. Na sasa hata mimi nashindwa kwamba Suluhu kama ana mume, sidhani kama huyo mume anaongea, sidhani kama anaongea huyo, amekaliwa kabisa.
Ya, hawezi ongea huyo. Mm.
Yes.
Hebu tupe comparison kati ya Tanzania na Kenya. Kenya iko sawa kuliko Tanzania?
Kenya, kitu kimoja ambacho nitasema hivi, Kenya watu wamefunguka macho.
Mhm. Mhm.
Kenya demokrasi iko ya kutosha.
Mm.
Ila kwamba sasa wakati mmoja the mistake kubwa ambao Wakenya wanafanyaga ni kuchagua mtu kwa misingi ya kikabila.
Mhm.
Kenya tukitoka na hiyo dhana ya kuchagua mtu kwa misingi ya kikabila, Kenya tutakuwa na utawala mzuri sana.
Mhm.
Lakini nachoshukuru Kenya kwamba ni demokrasi, kuna demokrasi Kenya ambao mtu hawezi kama tunafungiliwa mashtaka bila sababu.
Mm. Mm.
Hapo najua kwamba Kenya demokrasi iko ya kutosha. Na pia hata kiongozi ambaye yuko najua kwamba hawezi fungulia watu mashtaka tu hivi hivi, lazima anaogopa ghadhabu ya wananchi. Na pia wananchi wa Kenya wanajua haki yao.
Mm. Mm.
Hawezi kubali kudhulumiwa hivi. Kama Tanzania, Mtanzania yeyote hata akiona polisi ni kama ameona shetani.
Mm.
So polisi anaweza kuja kwako atakunyang'anya shamba, atakunyang'anya mali. So lakini Kenya polisi unamchukua kama ndugu mwenzetu, kama mtu wa kawaida. Na Kenya hatuogopi polisi.
Mm.
Kenya kila mtu anajua haki yake, anajua right yake. Ndio sababu Kenya tuko na demokrasi kubwa. So ukilinganisha Kenya na Tanzania, demokrasi ya Kenya iko 1000.
Mhm.
Kwa asilimia 1000 zaidi ya Tanzania.
Mhm.
Tanzania ndio wanaanza sasa kufunguka macho, lakini demokrasi ya Kenya ni zaidi, iko zaidi ya 1000, asilimia 1000 zaidi ya Tanzania.
Okay.
Ndio.
Labda tunapomalizia, kuna mtu ambaye ako pale anakutazama na angetaka kuzungumza na wewe moja kwa moja, anaweza kupata kwa njia gani?
Aha, jambo la kwanza unapozungumza na mimi natumai kwamba ni mambo ya kiroho.
Mhm.
Unapozungumza na unataka kuzungumza na mimi katika mashauri ya kiroho unakaribishwa, kwa sababu mimi ni mshauri sana wa mambo ya kiroho, na nashukuru Mungu kwamba kuna watu ambao nimeweza kuwasaidia Kenya, nchi ya Kenya, Marekani, France, Canada, Britain, Germany, Britain, Russia, hata China.
Mhm. Mhm.
Hati kuna Wakenya mpaka wanaishi nchi ya Tanzania, ya nchi ya kule China, na wengi wao wamekuwa wakipita matatizo mengi, na baada ya kuongea na hao na kuwapa ushauri na tukaomba pamoja, maisha yao yamerejelea salama.
Mm. Mm.
Kuna wengi ambao wanapigana na uchawi katika maisha yao, wengine ambao nyota zao ziliweza kuibiwa. Wengi wanaishi maisha ambayo wanapigwa, hata wengine wanapigwa na mapepo usiku.
Mhm.
Kuna watu ambao kabisa unakuta yani huyu mtu maisha yake alitekwa na shetani kabisa. So unaponipigia simu, kama uko nje ni vizuri unipigie, unitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Unaponitumia ujumbe lazima nitakujibu. Unaponitumia ujumbe kwenye WhatsApp nitakujibu na nikwambie saa mwafaka ambao tunaweza ongea na wewe, na najua kwamba tutaongea na tutamwamini Mungu pamoja katika shida yako na Mungu atatatua.
Mhm.
Na pia nafanya charity kwenye slums, na kuna shirika ambalo tumelianzisha ambalo linaitwa Penina Rasugu Foundation. Hilo ndio foundation ambayo tumeanzisha pale kanisani mwetu, na ni ya kusaidia wamama hao wa slums, kuwapatia mavazi, kuwapatia chakula, pia hata kusaidia watoto hawa ambao hawajiwezi, kuwasaidia vile ambavyo wanaweza soma masomo hayo, na pia hata kuna watoto hao ambao wanaitwa watoto wasichana ambao wanaita anti sanitary pads. Kwa hivyo kama uko mahali pale na ungepia kupenda kuwa msaada pia kwa shirika letu, kuna namba hapo ambayo inapita hapo hivyo. Nambari ya foundation yetu tunayo ni 0721 777 388, 0721 777 388. Tunapopiga hiyo nambari kwa foundation yetu, ama ututumie kitu pale kwa foundation, tutashukuru Mungu sana. Kama una nguo ama chakula tutashukuru. Na nambari yangu binafsi kama ungetaka kunifikia mimi tuongee mambo ya kiroho, 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Okay.